Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.
CCM oye! Sikuwahi kuwaza iko siku nitasema haya maneno kwenu. Wacheni niwe mkweli. Na mheshimiwa mwenyekiti wa vijana na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, mzee wangu mzee Zelote, na uzuri ndio pembeni yako na kwa comfortable sana. Hujui ni kwa nini. Let me tell you. Mimi nimekulia pale kwa Idi. Jirani na kwako, kwa mzee Kiberia jiwani kwenu chini pale ilikuwa ni kwangu. Baba yangu alikuwa mchungaji wa kwanza pale kwa Idi. Kwa hiyo ninapokuona pembeni yangu ninajisikia kama niko na baba kabisa. Lakini nina furaha kubwa sana moyoni mwangu kwamba Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana umetenga muda wako ukatoka kwenye mkoa wako unaolea wa Mara, kaenda Singida usiku na mchana, na ukasafiri kuja Arusha usiku wa jana, usiku sana. Najua umeingia hapo usiku wa manane. Leo tuko na wewe, najua baada ya hapo unaondoka na kwenda Dodoma, kuna vikao vinaendelea, vikao muhimu sana kwa nchi. Mheshimiwa Katibu Mkoa, Mheshimiwa Mneki, watu wote, hata wale ambao sitawataja Omari na wengine. Na zaidi sana ninyi ambao hamjaweka huku mbele lakini mmekaa huko nyuma na mnapiga makofi. Thank you so much. Ndugu zangu, yako mengi ya kusema na wenye shauku ya kusikia sio ninyi tu, hata ambao wako kwenye ukumbi huu wana shauku ya kusikia. Naomba niwahakikishieni jambo moja, yale yote mnaotaka kuyasikia na kuyaona kutoka kwangu mtayasikia na mtayaona, hata kama sio leo hapa, lakini mtaendelea kuyasikia na kuyaona, kwa sababu safari hii huu ni mwanzo tu. CCM oye! Sikuwahi kuwaza iko siku nitasema haya maneno kwenu. Unaanzia wapi? Juzi tumetangaza tarehe 1 hapa, a middle income country. Wazee, mmetangaza mimi kwa Marekani, angalia unasema Imekuwa imefanya nini? Na wengine wao wanapinga, mmepanda kwanza mjafika middle income country, mko lower middle income country. Sasa hivi hata mbuzi ulianza kama mchicha? Unaweza kufika nne bila kupika moja? Unaendelea kubeza. Miaka ya 80, miaka ya 90. Kuna mataifa ambayo mimi nimetembelea kwa mguu wangu. Nimeenda to Vietnam, nimekwenda Malaysia kwa kazi za kibunge, nimekwenda Indonesia kwa kazi za kibunge, nimekwenda Thailand kwa kazi za kibunge. Nimeona ni mataifa ambayo sisi tulikuwa sawa nao miaka ya 80. Wamekuja Tanzania kujifunza kilimo cha michikichi Kigoma, Malaysia. Leo hii wao wanazalisha michikichi na nini na mafuta na kila kitu. Dunia nzima wanaongoza. Lakini walikuja kujifunza Kigoma miaka 80. Sisi tuko wapi? Leo hii nimeona mtu mmoja kaandika is true. Ukiangalia pato za zile nchi ambazo tulikuwa sawa kiuchumi miaka 80 mpaka 90. Kwa mfano go to Vietnam kwa mfano. Leo wanaongelea 260 billion USD a year. Wametuacha hatujafika hata 80 hata 70 bado. Taratibu. Ghafla miaka mitano tu mimi nilikuwa bungeni tumepitisha mpango mpaka 2025 kuwa middle income country. Miaka mitano kabla, ghafla tunatangaza tena na wale wale benki ya dunia wanakuambia you are the middle income country. Huyo mtu unapigana naye ni wewe.
Mwenyekiti wa vijana siku moja niliongea bungeni, you can look for records, nazo zipo wazi kwenye Hansard. Nikaongea nikamwambia Mwalimu Nyerere aliacha nchi na ndege 8 zina operate. Leo ukiongea habari ya ndege, wapingaji wanasema nani anapanda? Hivi kama leo mnasema nani anapanda, ile miaka ile ya 70 60 nani alikuwa anapanda? If I may ask, simple. Mbona wakati mwalimu mkusema mwalimu unatupa nchi ndege, hatuhitaji ndege kwa sababu kipato chetu haturuhusu kupanda ndege. Mlikuwa mnajivunia ndege zikafanya kazi hii, zikaenda mpaka kigeni, zikafanya tourism. Tulikuwa tunajivunia ndege na leo hii tuna ndege 11. Za nimeingia bungeni hatukuwa na ndege hata moja, zimekwenda zote. In fact, by the way, niliongea bungeni siku moja, kulikuwa kuna ndege moja ya kukodi ya Uholanzi tunalipa dola milioni 43 kwa mwaka. Tena ndege mbovu. Iko siku moja imeleta shida Kigoma, alikuwa mbunge mmoja wa CCM akasema niko naye bungeni, anaitwa Mheshimiwa Zaituni Biogera. They were about to die mwenyekiti. 2010 2015 hapo. Ni Kigoma tunalipa $43 million, inafanya kazi nusu ya mwaka, nusu ya mwaka iko grounded. Leo hii mnanunua ndege za kwetu sisi. Ndege 11, ndege moja tu Bombardier ile thamani yake ni dola milioni 31, tofauti na ile ya kukodi ya dola milioni 43. Hivi ni akili au matope? Huyu mtu usipomunga mkono sio kichaa. Si ndio? Numbers don't lie, my friend. Hesabu hazidanganyi. Pengine yako ambayo sijasema. Ziko avenues huko mbele tutazisema. Naomba Watanzania wote wanaonisikiliza kwa moyo wa dhati kabisa, wale ambao wanakwazwa kwa sababu walitamani kuniona nikiendelea kuwa opposition, naombeni mnisamehe. Bure, siwezi kuendelea kuwa mnafiki, roho yangu imekataa. Tumebishana kwa siku nyingi mno, nimebishana na nafsi yangu na roho yangu kwa muda. Nimekaa nje ya siasa kwa zaidi ya mwaka, nimekaa nje ya nchi kwa muda mrefu nikifanya masomo na vitu vingine, nikiangalia Tanzania kutoka nje bila influence ya mtu wa jirani yangu ya asubuhi na jioni kila siku, kwa kutumia ubongo wangu. Ndugu zangu, nimesema ninawashukuru, sasa imetosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja, sijaja kama mgombea, sijaja, sijatangaza nia, sijachukua fomu mahali popote popote, na pengine naweza nisichukue fomu mahali popote. Nimekuja kuunganisha nguvu hii. Endapo mtaniambia sawa, si wewe ulikuja utaki fomu, tunataka tukupe mahali, tutazungumza baadaye. Kwa sasa sijazungumza hilo. Kwa hata na wale watu wangu wa Meru, naombeni tukua remako, tushikamane, tuijenge jamii yetu, tuijenge Arusha yetu, tuijenge Tanzania mpya. Mwenyekiti, neno moja tu, asanteni sana. Mwambieni Rais Magufuli asante sana. Ile sauti yake aliyoisema siku ile pale Tengeru, na nukuu, alisema hivi, na kweli nampongeza sana Nassari, nisipompongeza nitakuwa mnafiki. Ni kijana safi, hana makeke makeke, yeye naye anajali maisha ya watu. Na mimi nasema nisipoungana na Rais Magufuli nitakuwa mnafiki. Ni rais safi, hana makeke makeke, na yeye naye anajali maisha ya Watanzania. Mungu awabariki, asanteni sana mlioungana nami. Asanteni sana watu wa Pwani. Asante sana mwenyekiti wa vijana taifa. Asante sana katibu wa mkoa. Nakani mbesa rafiki anakuwa na mwana mama. Nashukuru sana na wana ukramga. Mwenyekiti, asante. Omi, tuko pamoja. Kama kuna sehemu ya kuitumia niambieni niende mbele mtanikuta. Thank you and God bless you.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.